Amen. Bwana asifiwe sana. Usiseme kuna mtu alikuja duniani. Sikiliza, nimekwambia ushahidi wa maandiko upo. Yaani kama hatuna malengo basi na tulizaliwa, hatuna sababu ya kuishi. Matendo ya Mitume 13:36 anasema hivi, kwa maana Daudi akiisha kulitumikia shauri la Mungu katika kizazi chake alilala. Hiyo si ni evidence, tunaiona eh? Daudi akiisha kulitumikia, Matendo 13:36, Daudi alipokwisha kulitumikia kusudi shauri la Mungu katika kizazi chake alifanya nini? Maana yake kufa tunatakiwa tufe tukiwa tumetimiza shauri la nani? Shida kutangulizia kule mbele tulikuja kufanya nini? Kwa hiyo maana yake ni makosa makubwa sana kufa haujatimiza the reason behind of your creation. Ni makosa makubwa sana. Ni makosa makubwa sana. Ndio maana mimi wakati mwingine huwa misiba ya wazee mara nyingi mimi siwasili yake sana. Wazee vikongwe, Mzee Matete, unisamehe tu, mimi hapa sio kwamba nadharau wazee. Yaani misiba ya wazee vikongwe mimi si yake sana. Yaani wewe babu yako amefariki na miaka 90, unalia mpaka unajigaragaza. Nikuulize swali, unataka fanyeje baada ya hapo? Samahani sana, samahani sana. Yaani babu ana miaka 96 amefariki, unalia mpaka tunakupepea. Mtu wa Mungu, uonage aibu? Ulitaka aendelee kuishi, salama miaka ya wengine. 96 afanye nini sasa baada ya hapo? Kamaliza kazi yake. Hapo unachotakiwa kimepotea. Unanisikia mtu wa Mungu? Mtu amekufa ana miaka 30 na ngapi, 40 na ngapi. That's why I can cry. Kwamba huyu mtu hivi duniani ameondoka, alichokuja kweli amekitimiza. Mbona ameondoka mapema? Ya Mungu sasa tuyaache, ratiba ya Mungu hiyo tuiache. Nazungumza mtizamo wa kawaida tu kwamba ngoja nikwambie, usizani ni wote wanaokufa ni Mungu ameruhusu afe. Achana na ile imani ya kusema kwamba ametoa Bwana, sasa Bwana ametoa. Kuna mambo mengi tunasema ni mapenzi ya Mungu, sio mapenzi ya Mungu. Unanielewa? Yaani mtu amefungulia, yuko kwenye bodaboda, huwa anaona vijana. Amefungulia yuko mpaka na miguu amelaza mbele. Akifariki tunakuja tunasema ni mipango ya Mungu. Kweli hiyo ni mipango ya Mungu? Nazungumza na nyie wasomi, ni mipango ya Mungu. Yaani mtu anafanya mazoezi, yuko juu ghorofa ya 6. Anasema mimi ni bingwa. Anatembea hapa kwenye mgongo hapa. Anatembea hapa kwenye mgongo hapa, anazunguka hapa hapa. Hivi si kuna kuteleza mguu hapa? Akiteleza eti wewe unataka sisi tukusanyike.